Mheshimiwa, sababu ya kupigia simu bwana, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Eh,
Correct.
eh,
Tunapigia mtu alafu anatueleza experience yake, kitu kimoja ambacho kiliwahi mtokea maishani ambayo mpaka leo hajawahi sahau. Kwa hivyo leo bwana, wewe kama mbunge wetu hapa nchini Kenya, tueleze jambo gani liliwahi tokea maishani ambayo hujailisahau mpaka leo.
Ndio.
nilikuwa pale South Sudan.
Ehe.
Sasa wakati nilikuwa pale South Sudan,
Eh.
Naam.
so you know South Sudan ni iko na joto mingi sana.
Yes.
Ehe.
Sasa wakati mimi nilikuwa nimemaliza kilio, nilikuwa nimeboeka sana.
Ehe.
Ehe.
Ikafika kitu kama saa 6 hivi, jua lilikuwa linawaka kuwaka.
Ndio. Ehe.
Ehe.
Sasa kwa hiyo process mi nikasema unajua mimi nilikuwa sijai enda swimming, mimi sijai swim.
Eh.
That was my first time ya kwenda kuswim kwa kwa swimming pool.
Swimming pool.
Eh.
Sasa mi kwa river sasa ile yenye unakaanga chini unapiga piga maji kama bata ile.
Wewe umezoea mariva. Eh.
Eh? Sasa hata mimi kitu ikaniambia hebu enda huko ndani.
Eh.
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 So wakati nilienda pale nikaenda nikasema siwezi enda huko kwa deep huko
Eh. Okay.
Wacha nije hapa shallow end.
shallow end. Sasa nilikuwa na unaona kama mtoto mdogo venye akiwa kwa besheni
Eh.
Eh.
ya maji, anacheza na maji akipiga piga juu.
Eh. Eh.
Sasa hata mimi nilikuwa sasa natembea kama bata ukiruka kama unaona chura, eh?
Eh. Eh.
Eh?
Eh.
Chura venye inarukarukaga kwa maji shu shu shu, eh?
Eh.
Lakini unaniambia hebu songa kidogo, hapa iko tu sawa.
Ukasonga songa.
Eh, sasa unajua eh?
Ehe. Eh.
Eh.
Unajua na swimming pool inakuonyeshanga that hii maji iko tu juu.
Eh.
Eh.
Nilishtukia ni kama niko kwa nyumba,
Ehe.
Ehe.
niko pale chini na niko na uko juu huko na nimemezwa na maji kwa sababu hiyo pressure ilinisukuma mpaka huko.
Ehe.
Ulikunywa beseni ngapi?
Hey bro, nakwambia nilianza kupiga pale sasa mbizi kidogo, lakini sasa sisongi.
Eh. Eh.
You know, kwa swimming pool huwezi songa because ukisonga inakupull.
Eh.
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 Huwezi songa mbele.
Naam.
Sasa mimi bana, nakwambia bana, kama angekuwa wasichana Waganda ambao walikuwa wanafanya pale massage, kupiga nduru kama nimekunywa maji,
Eh.
Eh.
walikanyaga tumbo bana, maji bana ilitoka kama yote bana, yaani kama ingepita tu 5 minutes nilikuwa nimeisha bana.
Ingekuwa umeenda.
Hmm?
Eh, pole sana mheshimiwa.
Pole sana mweshi.
Sasa tangu hiyo siku mimi nikiangalia tu swimming pool,
Eh.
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 nikiona watu wanaswim naambiaga, hey, nyinyi mnafaulu aje?
Unasema maji unakutana nao kwa chai ama supu?
Maji hapo ama beseni.
Sasa mheshimiwa, si uende swimming classes, watakufundisha kuswim.
Mm. Mm.
Na kuaga na agency, si pesa mingi.
Ah, sure.
Eh.
Lakini naogopa that the same experience inaweza happen bro.
Inaweza happen mheshimiwa, sikudanganye. Hakuna mahali imeandikwa kwamba lazima ujue kuswim ndio uende mbinguni bwana.
Yeah.
Ai.
Mm?
Asante sana mheshimiwa kuongea nasi katika Radio 47 Aki.
Asante, 47 inavuma kabisa.
Wasalimie watu wa Mumias, wanasikia redio sahihi.
Waambie wakuje tournament.
Sasa watu yangu ya Mumias East constituency.